Naam, bado tunavinjari kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, Kilwa Road, Temeke jijini Dar es Salaam katika maonesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Hapa nilipo najivinjari nje ya jengo la Wizara ya Fedha na Mipango. Hawa ndio wanaohusika na kuratibu au kupanga ile mikakati mikubwa kabisa ya kitaifa ya kuweza kuliletea taifa maendeleo, ikiwemo upangaji wa masuala ya uchumi. Na karibuni tu imepitishwa bajeti na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha shilingi trilioni 44.39. Kwa yapo mengi ambayo ni majukumu ya wizara hii ya Fedha na Mipango, nao ni miongoni mwa wadau kutoka taasisi za umma ambao wanashiriki katika maonesho haya ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Kutakuwa na nini leo? Pengine yapo mengi ya kujifunza, ikiwemo kupata elimu sahihi na taarifa muhimu kuwezesha wewe mwananchi, kwa kuwa tuko wizara hii, kuweza kufahamu masuala ya kiuchumi na maendeleo. Sasa ambatana na mimi, ndio mwenyeji wako, kwa sababu Sabasaba inaendelea kushika kasi. Twende pamoja. Hatimaye tumeingia ndani ya jengo la Wizara ya Fedha na Mipango. Kumbuka tu kwamba mwaka uliopita katika maonyesho haya 47 ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba, Wizara ya Fedha na Mipango ilifanya vizuri sana, iliweza kuwa miongoni mwa zile taasisi za umma ambazo zilifanya vizuri katika nafasi ya juu kwa ushindi wa jumla. Na leo baada ya kuingia ndani hapa nimekuta kiukweli jengo ndani limeng'ara, limependeza kwa kweli. Na kwa kuanzia tu leo tutazungumzia sana masuala ya kifedha kwa sababu ndio wenye fedha hawa, Wizara ya Fedha. Na kikubwa katika masuala ya fedha tutajikita katika idara ya management ya mifumo ya fedha. Tutakuwa hapa tukizungumza na kupata elimu na taarifa sahihi kuhusiana na masuala ya mifumo ya fedha. Mwenyeji wetu ni Emmanuel Maendaenda, yeye ni afisa TEHAMA. Bila shaka anatoka idara hiyo hiyo, atatuambia kile ambacho kitakuwa ni jambo muhimu katika maonyesho ya mwaka huu. Emmanuel, kwanza hongereni kwa kuja kwa mara nyingine tena.
Asante sana, tunashukuru sana.
Mambo yanaendaje? Kuna jambo jipya kwenye mifumo hii?
Mambo yanaenda. Na mambo mapya sana tumewaletea wananchi kwenye maonyesho ya Sabasaba. Kubwa kabisa, kama kawaida yetu, tunatoa elimu ya mifumo. Tuna mifumo mingi idarani kwetu, lakini hapa tunatoa awareness zaidi pia ya mfumo wa GPG ambao ni mfumo wa kielektroniki unaotumika kufanya malipo ya serikali. Huu ni mfumo ambao ulianza rasmi mwaka 2017 na ilikuwa ni maelekezo ya serikali baada ya kufuatilia baadhi ya nchi jirani kuona namna gani wenzetu wanakusanya fedha au kodi vizuri na kuweza kufuatilia pia namna ambavyo wanatumia hayo makusanyo yao. Kwa yakaja maelekezo serikalini, yakaja moja kwa moja kwenye Wizara ya Fedha na Mipango. Sasa Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Idara ya Usimamizi wa Mifumo ya Fedha na Huduma za Ndani za TEHAMA ndio ikachukua jukumu sasa la kutengeneza mfumo wa GPG. Kwa ikatengenezwa timu ya wataalamu kutoka taasisi tofauti tofauti wakiwa ni watumishi wa umma. Kwa hiyo ni mfumo ambao umetengenezwa na watumishi wa umma, sio mfumo ambao umenunuliwa nje kama ambavyo tulikuwa tunajua hapo nyuma. Kuna mifumo ilikuwa inanunuliwa nchi za jirani, inanunuliwa Marekani na wapi, lakini ni mfumo ambao tumeutengeneza wenyewe watumishi wa umma. Kwa mfumo ukaanza kutumika sasa rasmi 2017, na malengo au dhumuni sasa la mfumo wa GPG ilikuwa ni kuja kukusanya mapato yote ya serikali. Kwa tunaposema mapato ya serikali, maana yake ni kuanzia maduhuli ya serikali, zile huduma ambazo tunalipia kwenye taasisi za umma, lakini mpaka kodi ile ambayo tunalipa TRA, yote pia inatakiwa ikusanywe kupitia mfumo wa GPG. Kwa mfumo wa GPG ukaanza sasa kwa kuunganisha zile taasisi zote ambazo zina mifumo yake ya ndani. Kwa hiyo ni mfumo wa GPG umefanya integration au umeunganisha mifumo ya taasisi za umma ambayo ilikuwepo inachakata ankara au tunasema inatoa zile huduma za ndani kwa ajili ya kulipia malipo ya serikali au walikuwa wanalipia hizo huduma kwenye hizo taasisi, ikaunganishwa sasa na mfumo wa GPG. Kwa mfumo wa GPG ukaunganisha mifumo ya taasisi za umma, lakini vile vile ukaunganisha na mifumo ya taasisi za kifedha, na hapo nazungumzia mabenki pamoja na mitandao ya simu. Kwa sasa GPG ikawa katikati. Kwa baada ya kuja sasa GPG, ni namna gani sasa wananchi wananufaika au wanaitumia GPG? Mwananchi akitaka kulipia huduma yoyote ya umma, cha kwanza atalazimika kuingia kwenye taasisi husika ambao analipia huduma, sawa. Akishafika kwenye ile huduma hiyo taasisi husika, atafanyiwa makadirio ya ile huduma ambayo analipia. Akishafanyiwa makadirio kwa kupewa ile bili yake ya kile ambacho anastahili kulipia, atapewa namba maalum au ile ankara itatoka na namba maalum ya kulipia. Hii namba tunaita kumbukumbu namba au control number.
Kwa mwananchi akishapewa control number ile sasa ndo ataitumia kufanya malipo. Kwa namna gani atalipia? Ataenda moja kwa moja kwenye taasisi za kifedha, kwa ataenda benki au anaweza akalipa pia kupitia mtandao wa simu. Kwa akishalipia moja kwa moja yale malipo yataonekana moja moja kwenye akaunti ya taasisi husika. Kwa maana yake mfumo sasa umekuja kumrahisishia mwananchi namna ya kulipia huduma. Kabla ya mfumo wa GPG, changamoto kwenye ulipaji zilikuwa nyingi sana. Kulikuwa kuna issue za mafoleni, mwananchi akienda kwenye taasisi kwa ajili ya kufanyiwa makadirio tu anakutana na foleni kubwa. Mwisho wa siku anaweza akakata tamaa akashindwa kupata ile huduma. Sawa, anaweza akapewa pia ile service ambayo anatakiwa alipia, labda akapewa ankara yake, atalazimika tena kwenda benki. Kufika benki pia atakutana na foleni. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi sana hapa katikati ambazo zilikuwa zinapelekea wananchi wengi sana kushindwa kufanya malipo. Sio kwamba hawana fedha, ila tule utaratibu ulikuwa sio rafiki. Kwa hiyo GPG imekuja kurahisisha utaratibu, umekuwa utaratibu rafiki, kitu ambacho sasa kimeisaidia serikali kukusanya zaidi na mwananchi pia anafaidika au ana enjoy zaidi kulipia huduma ya serikali kwa utaratibu.
Mwaka huu wanasema kauli mbiu ya Sabasaba, Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Unadhani utaleta tija gani sasa kwa ajili ya kusisimua uchumi wa taifa?
Okay, sawa. Kwa hiyo kauli mbiu, mfumo wa GPG hapo awali nimeshasema ni mfumo ambao umekuja kuisaidia serikali kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwa kwenye swala zima la uwekezaji, maana mwananchi yoyote au mtu yoyote ambaye anakuja kuwekeza kwenye nchi yetu, tumeshatengeneza mazingira mazuri ya namna ya kulipia huduma za serikali. Sawa, kuanzia kwenye bandari, ukienda TPA, huduma yoyote unaolipia TPA utalipa kwa kupewa control number na kufanya malipo yako. Sawa, ukitaka kwenda TRA kulipa kodi, sawa, tunajua kila ni jukumu letu kulipa kodi, utaenda utapewa control number utalipia. Sawa, kwa kila huduma ambayo tunalipia kwenye taasisi ya umma, maana yake sasa imerahisisha zaidi kile ambacho serikali inafanya, au tunasema serikali inaweza ikafanya labda maendeleo. Sasa hivi serikali inajivunia inafanya maendeleo kwa fedha zake zenyewe ambazo zinaonekana. Tofauti na hapo awali, fedha nyingi sana zilikuwa zinapotea. Kabla ya GPG kulikuwa kuna utaratibu ambao taasisi zinafungua akaunti tu zenyewe kwenye benki hizi channel tofauti tofauti, ambao kulikuwa kuna ada za miamala, service charge, pesa nyingi sana ilikuwa inapotea. Kwa baada ya sasa ya GPG imekuja kuondoa sasa zile gharama zote ambazo zilikuwa zinapelekea serikali kukusanya kwa faida kwa gharama kubwa sana. Yaani taasisi, mtu anaweza kaa ananunua labda leo umeme, unaonunua umeme labda wa kiasi fulani, labda kiasi cha shilingi 10,000. Mwanzo TANESCO alikuwa hapati ile kiasi ambacho wewe ukinunua umeme wa 10,000, TANESCO hapati ile 10,000 kama ilivyo. Kuna percentage fulani hapa itachajiwa. Lakini GPG sasa imekuja kuondoa hiyo. Kwa hiyo taasisi inapata kile ambacho inakistahili kutoka kwa mwananchi. Kwa moja kwa moja sasa tunasema nchi tayari imeshatengeneza mfumo mzuri, utaratibu mzuri wa wananchi kuweza kulipa huduma, na serikali yenyewe inakusanya vizuri pesa zake. Hakuna pesa zote ambazo zinapotea hapa katikati. Sasa lakini vile vile pia imeweka uwazi. Serikali inajua sasa makusanyo yake kupitia taasisi zake zote za umma, inajua taasisi A, taasisi B, taasisi C imekusanya kiasi gani. Sawa, na taasisi zenyewe pia zinapata taarifa zao za makusanyo kiurahisi zaidi, tofauti na hapo ilivyokuwa hapo awali. Kwa ni mfumo ambao ni mkubwa sana na umeisaidia sana serikali kwenye nyanja nzima ya ukusanyaji wa mapato na ulipaji wa kodi.
Labda tukielekea mwisho sasa, kwa kuwa mifumo hii inategemea sana ukuaji pia wa teknolojia na Tanzania ni nchi kubwa, ni mifumo bora, mmejipangaje kwa hili?
Serikali kama serikali imejitahidi sana kutengeneza miundombinu mizuri ya masuala mazima ya intaneti, kuhakikisha mtandao unapatikana vizuri, na kwenye taasisi zote za umma wametengeneza pia mazingira mazuri sana ya kuhakikisha mwananchi ukifika kwenye taasisi husika au kutana na changamoto yoyote inayotokana na mtandao. Sawa, kwa sababu tunajua sasa hivi tuko kwenye teknolojia, mwananchi tumeshamwambia mwananchi namna ya kufanya malipo, lazima ulipe kwa GPG. Sana tumetengeneza application ambayo inaitwa GPG app. Kwa mwananchi sasa hiyo imemrahisishia sana mwananchi. Mwananchi akitaka kuipata hiyo application ataenda moja kwa moja kwenye simu yake, kama anatumia hii simu za iPhone maana yake ataenda kwenye App Store, kama anatumia simu za Android ataenda kwenye Play Store, ataandika GPG Tanzania. Akishaandika GPG Tanzania itamletea hapo ambayo ina muonekano wa namna hiyo hapo. Sawa, akishafungua hiyo application moja kwa moja kupitia hiyo application sasa anaweza akafanya malipo yoyote ya serikali kupitia hiyo application, kwa sababu hiyo application tumeiunganisha pia na mitandao ya simu. Kwa mwananchi ataenda kwenye hiyo application, kama tayari ana ile control number yake anataka afanye malipo, ataenda ataweka pale sehemu ya kulipa bili, ataweka ile control number yake, itamletea zile taarifa za Ile bill, atachagua analipa kwa mtandao gani, ataona pale kuna option ya mitandao ya simu 6 ambayo imeshasajiliwa, atachagua ni mtandao upi ambao ameweka fedha anataka kulipia, moja kwa moja atalipia. Kwa hiyo imerahisisha, na kupitia hiyo application pia anaweza akapata risiti yake kwa kupitia hiyo application. Ataenda tu sehemu ya risiti, atapata risiti yake. Kwa hiyo hii application imesaidia sana kwenye ulipaji.
Na labda mwisho sasa, tukiwa tunatoka hapa kukuacha Emmanuel, wanaokuja Sabasaba sasa wanapofika katika idara hii, pengine una jambo gani muhimu la kuwaambia kuhusiana na masuala ya mifumo?
Wananchi wote tunawasisitiza wanaokuja banda letu, tutawapatia elimu nzuri ya mifumo ya kifedha. Tuna mifumo mingi, ukiacha mfumo wa GPG tuna mfumo wa SASP Portal kwa wale ambao ni watumishi wa umma, namna ya kupata ankara zao za malipo. Tutawaelekeza namna ya kujisajili, tutawaelekeza namna ya kutumia pia huo mfumo. Lakini pia kuna mfumo wa MUSE. Huu ni mfumo ambao ulikuja baada ya mfumo wa GPG, kwa sababu mfumo wa GPG ulikuja kwa ajili ya kusaidia kukusanya fedha. Sasa baada ya hapo serikali sasa ikasema kama tumeweza kufanikisha kukusanya fedha, ni namna gani tutazicontrol hizi fedha? Isiwe tu ni kazi bure tunakusanya, lakini ukienda kwenye matumizi watu wanatumia tu kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo tuna mfumo pia wa MUSE, ambao mfumo wa MUSE sasa huu ni mfumo ambao ni wa kihasibu zaidi, ambao unatumika na wahasibu katika issue za matumizi. Kile ambacho umekikusanya ni namna gani sasa taasisi inakitumia. Kwa hiyo kwenye mfumo wa MUSE kuna namna ambavyo wanatumia sasa kuonyesha kwamba tulikusanya kiasi fulani, hiki kimetumika kwa ajili ya matumizi haya na haya, kila kitu kiko wazi. Kwa wananchi tunawakaribisha sana kwenye banda letu, na watembelee pia. Wakiingia banda la Wizara ya Fedha na Mipango wasisite au wasiache kuja kwenye hii meza yetu ya idara ya usimamizi wa mifumo ya fedha kupata elimu ya mifumo ya fedha, na tunawasisitiza zaidi kila wanapofanya malipo ya serikali wahakikishe wanapewa control number.
Control number.
Ukienda taasisi yoyote ukaambiwa
Hebu tuhamasishe zaidi. Control number hiyo iseme sana.
control number.
Yeah.
Sasa mwananchi ukitaka kufanya malipo ya serikali hakikisha unapewa control number. Sasa usifanye malipo yoyote ya serikali bila kupewa control number. Ukiona unafanya malipo ya serikali bila control number, ujue hicho kiasi cha pesa unacholipa au hayo mapato unayolipa hayaendi serikalini, kwa hiyo unatapeliwa. Kwa hiyo tuhakikishe malipo yote ya serikali tunalipa kwa control number. Sasa huo ndio wito wetu sisi.
Ni Emmanuel Maendaenda, yeye ni afisa TEHAMA, teknolojia na habari na mawasiliano. Bila shaka utakuwa umepata kwa japo kwa kifupi na kwa ujumla, lakini zaidi wananchi mfika kwenye jengo hili la Wizara ya Fedha na Mipango na utembelee idara mbalimbali ambazo zinatoa huduma katika maonyesho haya ya Sabasaba mwaka huu 2023.